Rais Karia, kama unatupata, tunaendelea na mahojiano yetu haya katika sehemu hii ya pili na James Range. Nafikiri kuna swali kwa Karia.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu Rais, kwamba umesema kwamba ile Local Organization Committee ambayo iliundwa na Waziri Mwakyembe ndio iliyopokea pesa ile kutoka kwa rais, lakini kwenye kamati hii ya akaunti ya BMT, I mean, kwenye kamati hii wajumbe wa TFF walikuwepo na nadhani ni wajumbe wa ngazi ya juu, viongozi wa TFF. Tuambie, hamuoni kwamba hawa wajumbe wa TFF sasa ndio wawe viranja wa kwenda TAKUKURU kwenda kutoa taarifa ni nini ambacho kilifanyika kwenye kamati na hiyo pesa ilitumikaje? Na kwa sababu TAKUKURU wameonyesha kidole nyinyi kama TFF, hamuoni hiyo ndio wanasema starting point ya kujisafisha sasa kama shirika na je ya shirikisho? Na je, ulishawahoji hao wajumbe au kama na wewe pia ulikuwemo, hali ikoje? Hebu tuweke wazi kwa mustakabali huu tufahamu, Rais.
Kwanza Range, sikusema kwamba hela ilikwenda kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Nimesema hela iliingia kwenye baraza, lakini Mheshimiwa Mwakyembe ndio alikuwa kiongozi wetu. Haya maswali mengi unayouliza Range, utataka tuharibu kesi ya TAKUKURU. Na jana umemsikia bosi wa TAKUKURU, kamanda wetu amesema wahusika. Mimi kwanza kama rais wa shirikisho, katika watu ambao wamefurahi hili jambo kuwa TAKUKURU ni mimi. Nimesemwa sana, nimetukanwa sana, nimetuhumiwa sana. Kwa hiyo hili najua ni njia mojawapo ya kuweza kuniweka mimi huru na nionekane kwamba sikuweza kufanya lolote. Kwa hiyo tuwaache wafanye. Nilichokuwa naomba Range na ndugu zangu wengine, hili swala wa Tanzania, waandishi wa habari, wapenzi wa michezo, as far as liko kwenye chombo cha serikali ambacho tunakiamini na ambacho kinasimamia sio hela za rais tu, hela zote ambazo zinatumika katika nchi hii na mambo mengine yote ambayo yanakuwa kinyume cha taratibu. Tuwaache wafanye kazi zao, na mimi nimeongea na wasaidizi wangu wote pia wamelipokea hivyo, na nasema kama kuna hata msaidizi wangu ambaye atakuwa amehusika au kama mimi nimehusika, tuko tayari kwa jambo lolote. Lakini sisi kusema ukweli, tunavyozungumza sisi, furaha yetu ilikuwa mashindano yaishe salama. Sasa hao ambao wameona hazikutumika kwa utaratibu na wamepeleka TAKUKURU, na TAKUKURU wataangalia kwa sababu kamati ndio ilikuwa inajua hela hizo zitakiwa zifanye nini. Itaulizwa na itaeleza, yatakuwa yako wazi. Tusiwe na haraka ya kuulizana maswali ya kipolisi au ya kimahakama. Inawezekana hii swali kaenda mahakamani leo nimeshazungumza. Kwa hiyo ni vizuri tuliache liendelee, lakini nizungumze tu kutoka nafsini kwangu. Mimi nina furaha sana hili jambo lilikofikia, kwa sababu imekuwa kila mtu anayekurupuka huko anasema TFF, TFF, lakini jana kamanda kasema wahusika, hajataja TFF. Aliyeuliza swali ndio ambaye alitaja TFF.